Basi karibu tena Radio Jambo. Naona pale ni saa 2 na dakika 36. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost Asubuhi, kitengo ikiwa ni patanisho. Mbona unachelewa?
Bwana Ghost.
Habari ndugu.
Hapa mzuri sana.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Dennis Taka.
Oh, Dennis Gesaka.
Yes.
Okay, na unasema ulikosana na mke wako?
Sasa tulikosana na yani walikosana mama yangu na kwa familia, ni familia kwa ujumla. Mimi nikaenda tu nyumbani tukaongea hiyo maneno tukaona kama imeisha. Alafu nikarudi kazini. Baada ya siku 4 hivi akatoroka, ile tarehe 17 ndiye akatoroka. Alipotoroka ikamfuata kwao, kaongea na wazazi, wazazi wakasema hata mmetusumbua, tumechoka na hii mambo yenyu ya kusumbuana kila mara kila mara. Nikamwambia sasa ni wazazi, ni mambo na familia. Sasa tuliongea maneno tukamaliza, simnisaidie tu muache familia yangu irudi. Akaniambia itawezekana. Sasa nikarudi nikaacha tu niendelee na kazi zangu, lakini Bwana Ghost, nimeteseka, mawazo inanisumbua. Ikafika bahali nikasikia wametahirisha kijana yangu, nikaenda huko nikachukua tu kijana. Yaani kinyume na desturi na mila yetu, mtoto kijana kwenda kutahirishwa kwa mama yake. Yes.
Okay.
Sasa lakini tunaongeanga na yeye
Oh, huwa mnaongea ehe.
Mpaka last tuliongea jana usiku akiniambia eti mimi sitaki endelea kunipigia pigia simu, hata wewe kaa na huyo mtoto mwenye uko naye na mimi nikaa nao wengine niwalee. Sasa hiyo ndio nimeshindwa na nimeshangaa nitakuboa bwana Ghost.
Ah, okay. Kwa hivyo bado yuko tu kule kwao.
Yes.
Bado yuko tu kule kwao.
Kitengela hata kuna time na mwezi wa 5 hii mwaka nimwenda mpaka penye nakaa, akanikaribisha kwa nyumba. Kunikaribisha kwa nyumba akaniambia nitakupikia tu kule na nikutafutie mahali uende kulala. Mimi nikasema sasa wewe ni bibi yangu, mimi niko na watoto na wewe uko na watoto wengine, sasa itakuwaje unipikie na unipe chakula utoke uniende kunitafutia bahali. Nikamwambia hutaenda kunitafutia, eli tu mimi nipake hapa, kama mimi nilale tu hapa, kama ni kuninyonga tu ninyonge. Mimi nikalala kwa hiyo nyumba, akatoka tu Bwana Ghost, akatoka na ugali, akapiga tu hiyo ugali na akachukua akapelekea shemeji yake.
Kwa hivyo ulilala wapi, kwa kitanda ama kwa kiti ama chini?
Nilala tu kwa hiyo kitanda, nikamwambia tu kama kuna mwanaume alinunua tu hii kitanda, enda tu muita akuje anipige nitoke kwa hii kitanda. Juu sasa mimi siwezi toka hapa.
Kwa hivyo yeye alienda kalala kwingine.
Alienda kalala kwingine. Sasa mimi nikafikiria kwa mawazo yangu nikasema itakuwaje bibi yangu atoke na niache hivi. Nikafika saa 11 nikachukua tuktuk, nikabeba vitu zake zote. Nikabeba vitu zake zote nikachukua nyumba nyingine nikafieka. Sasa nikampigia simu nikamwambia nimechukua vitu zako zote, itabidi ukuje tuongee tuelewane turudiane. Juu nimeteseka hii yote na hii ni madharau unanionyesha na mimi nataka turudiane. Baada ya kumwambia hivyo akasema haitawezekana, na kama ni hizo vitu umechukua sikuje tu nipe. Mimi nikaenda tu pale tena nikamwambia tupatane Kitengela, tukapatana yeye. Na nikaona ako na nia ya kunipeleka kwa polisi. Nikamwambia sasa hii yote nimeona unataka kunipeleka kwa polisi. Yaani nilikuwa nikuje tuongee tuelewane. Nimekodi nyumba ingine.
Okay, kwa hivyo ulirudisha vitu ama kurudisha?
Vitu sasa ni hiyo nilienda tuende kurudisha, lakini sikurudisha juu alifika mahali akaenda kunipeleka kwa polisi nikatoroka.
Okay, haya, kwa sababu ya muda huwezi eleza kila kitu ndugu yangu, tunataka kuendelea mbele. Kwa hivyo mmekaa kwa ndoa kwa muda gani? Mlikuwa mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tuliona 2006 tumekaa kwa ndoa for 9 years.
9 years. Na mna watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa hivyo mmoja uko naye na amebaki na wawili eh?
Niko na kijana, kuna wasichana kwa.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi niko na 35.
35. Na yeye?
Ako 29.
29 eh?
Yes.
Haya, kwa hivyo licha ya haya yote bado unaona unataka kurudiana na huyu mwanadada licha ya kwamba ni kama wewe hakutaki.
Ndio. Ni kama sasa shida mahali iko naona tu ni wazazi wake wanamsuilia sana. Juu walikuwa wananiambianga kama wazazi wangu wataniruhusu turudiana wewe, walikuwa wananiambia nikirudiana wewe bila amri yao bado haitakuwa vizuri. Sasa nikashindwa nitatoboa aje Bwana Ghost.
Haya, wacha tujaribu bahati yetu, la hata ingawa mimi tayari naona hii itakuwa ngumu, lakini wacha tujaribu tu tuone kama itawezekana. Sawa?
Yes.
Kwa hivyo usikate simu, shikilia hapo kidogo tu eh. Halo.
Hey,
Jackie, habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Na kuna mzee ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia eti amekuwa akikukosea sana.
Eh. Eh?
Anasema amekuwa akikukosea, alikukosea na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh. Eh.
Huyu bwana Dennis Gesaka.
Eh.
Ni alikuwa ni mke wako, ni mume wako, pole.
Alikuwa mwanao kile alinikosea sana. Sasa nikasema sitamsamea.
Oh, alikukosea sana na ulishaamua utamsamea.
Sitamsamea juu alikuja hapa mahali naishi Nairobi akachukua vitu yangu akaniacha bila kitu ana. Sina kitu hata.
Alichukua akaenda nazo wapi?
Hata sijui mahali alienda naye.
Kwa sababu yeye anatuambia ati alikuwa anajaribu kushawishi uame hapo uende kwa nyumba ambayo amekodisha na sijui ukakataa.
Sasa yeye akuja nibebe vitu mpaka mafuta kile kitu akauza sufuria akatoa akaweka uchafu akabeba mpaka sufuria na marashi mpaka manguo zote.
Mpaka wale wajarudisha.
Mpaka wale hajarudisha.
Ai. Dennis,
Yes, Mr. Ghost.
hebu ongea na mkako, kumbe hata hujarudisha bidhaa zake.
Sasa ile siku tuliagana nienda kurudisha vitu.
Ongea na mke wako.
Yes, Jackie.
Eh.
Hello.
Eh.
Naomba tu tusahau kwa yote nimekutendea na familia kwa ujumla, tuweze kurudiana, tulee watoto wetu.
Unasikia ile wimbo inasema dunia haina huruma.
Eh?
Mimi sina huruma kabisa.
Sasa tutafanya aje kweli? Naomba tu kwa kupenda kwako tu ukumbuke mahali tumetoana.
Ile wimbo inasema dunia haina huruma. Mimi ndio sina huruma kabisa.
Sasa tutasaidiana aje tafadhali? Nakuomba tu, nakuomba my dear tu, venye mahali tulianzia na wewe ndio nimerudi kukumbuka, nikaona hata mimi sisongi venye ulisema eti unataka kukaa na wazazi wangu nyumbani, utaki kukaa nyumbani, nilienda tu nikanunua shamba na nilikuja nikakueleza nimenunua shamba pale Nakuru, mashamba mawili, nikakwambia tuende tujenge pale tukae. Ulikuwa unasema hutaki kukaa na wazazi nyumbani. Hiyo yote nikakuja nikakuelezea, bado hukuridhika. Sasa makosa iko wapi? Juu hata mtu anasaua, mtu anauawa na mtu anasamehewa. Sio nihurumie tu kwa hiyo makosa yote.
Najua nasema hakuna huruma niko nayo.
Naomba tu msamaha. Na eh?
Mimi sina huruma.
Sio kuwe tu na huruma tafadhali. Sasa tutafanya aje kweli?
Msikie kuna kitu anaongea hapo.
Hello?
Hakuna huruma. Eh.
Sasa hakuna huruma kwa nini kweli? Kwa hii miaka yote nimejaribu kuvumilia, nimekuja hapa mara ngapi tuongee, naona tunaongea kama tunakaribia kuelewana kidogo tena unageuka. Sasa shida iko wapi kweli?
Unajua kusamia mtu, unasameanga mtu na mtu mwenye unasamea na yeye haoni.
Hello? Eh?
Unasamea mtu na mtu mwenye unasamea na yeye haoni.
Sasa sioni na kuomba tu msamaha, unihurumie tu. Juu ya yote yenye ulikuwa unasema kwa nyumbani ninunue shamba, nilinunua. Nikakuja nikakwambia ndizi documents, nimenunua shamba, tuende basi tukae pale. Ukakataa. Sasa ndio maana nikaona wacha leo nikuweke kwa radio shamba nione kama nitapata usaidizi. Tafadhali nakuomba tu, nakuomba ikuwe tu ya mwisho. Kama kuna makosa nilikuwa nimeweza kufanyia, unisamehe, unisamehe, kunisamea ya mwisho. Hello.
Eh.
Eh? Umeona aje kweli? Nakuomba tu.
Sasa mimi najua mimi kukuwa na huruma.
Jackie.
Eh.
Huyu ni Gidi hapa. Huyu mzee wako amelia sana jamani, hauwezi muonea huruma.
Hata kama amelia sana. Hata nyumbani wazazi wangu wanawadharau sana. Haoni kama ni wazazi wangu. Ataambia baba yangu, kuna time aliambia baba yangu ati anioe, nimekuachia msichana wako muoe.
Aliambia babako
Baba yangu mwenye saa.
ati nimekuachia msichana wako unaweza muoa.
Sasa hiyo unajua mimi makosa siachi makosa, kila kitu mimi naikumbukanga, sitasahau kila kitu.
Inakuuma ukikumbuka.
Mimi nikikumbuka vitu yote kutoka nyuma, ninasema ni afadhali nikae bila kukumbuka, hata sitamsamea.
Hello.
Eh.
Lakini si huo muda wote ambaye amekaa zaidi ya miaka 4, labda ana regret na labda amebadilika na huenda Akajirekebisha.
Unajua kucreate kama mtu amezoea na tabia hawezi akacreate. Hata kama utaweza kuwa na mtu useme mtu amebariki hata miaka 4 5, mkikaa na yeye na hivyo hivyo tabia ni ile ile ile.
Wewe ulishaamua kwamba umeachana na yeye.
Mimi nimeshaamua nimeachana na yeye, wazazi wakaniambia nao wachana na yeye kabisa. Sasa watu hata nyumbani sasa hivi wazazi wanasema mimi kama ukirudi kwa huyo mjamaa hata ukipata shida hatutakuja kukuona.
Wamesema ukirudi kwa huyu jamaa hawatakutambua tena.
Wakaniambia ikienda hawatanitambua tena, hawatajua sasa, watajua mimi sio mtoto wao.
Kwa hivyo uamuzi wako ni kwamba hauwezi rudiana na huyu ndugu.
Mimi sasa hakuna kurudiana na yeye.
Umepata mwanamume mwingine?
Hapana, mimi niko Nairobi najitafutia, kuna watoto natafutia wengine nyumbani.
Kwa hivyo si ati uko kwa ndoa nyingine?
Hapana, mimi siko kwa ndoa nyingine. Mimi niko tu.
Uko tu? Okay, haya bwana Dennis.
Yes.
Umesikia mkako anasema yeye hataki mambo yako tena, unasemaje?
Sasa nilikuwa naomba tu bwana Ghost. Nipate tu usaidizi tu, nipate kusaidika. Angalau turudiane na yeye. Sasa hata watoto tu ninateseka tu nikiotaota tu watoto wangu. Ndio nilikuwa naomba tu kama Mungu tu amuuze roho yake. Pate kurudiana tafadhali. Naomba tu, nikuomba, naomba. Makosa nilikuwa nimemkosea. Na hiyo yenye alikosewa na wazazi, tukaenda tukaongea kifamilia ikaisha. Hiyo tu ndio ilikuwa makosa yangu na yeye, makosa yangu na yeye ilikuwa ya mwisho. Ya mwisho kabisa nikakuwa ya wazazi. Sasa ndio nikaenda tukasuluhisha, nikaona tumemaliza na kuridhika, nikaona nikashindwa, ni kama alikuwa anataka niende kupiga wazazi.
Okay, lakini unajua bwana Dennis, eh?
Yes.
Huwa tunajaribu tu ikiwa mmoja wa wale ambao tunapatanisha ameshikilia kwamba amekataa,
Yes.
tunakubali, hatuwezi lazimisha. Unajua mambo huwezi lazimisha.
Yes.
Kwa hivyo ikiwa huyu mwanadada ashaamua kwamba hataki kurudiana na wewe na pia wazazi wake pia wamekataa,
Hata ndaambia nyumbani babangu.
Hello.
We Jackie, sasa mnacheka hapo ati kuna mtu ati mmewekwa Radio Jambo jamani. Si tunajaribu tu
Mimi ni mnoma, ni mkali mpaka tumetoka Radio Jambo bwana. Hakuna kusamea, mimi nimemwambia Radio Jambo, nimemwambia kusamea.
Hello.
Kwa hivyo Jackie, tumalize namna gani?
Hey.
Tumalize kwamba wewe umeendelea na maisha yako na
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
sasa nani amekata simu?
Hello.
Inaonekana Jackie amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Jaribu tena, jaribu tena Bwana Ghost tafadhali. Na wao.
Bwana Dennis, eh?
Yes.
Hakuna vile tunaweza shawishi huyo mwanadada tena kushinda vile umejaribu kupatanisha
Yes.
vile umejaribu kumuongelesha pale.
Yes.
Sidhani kama atakubali huyo.
Simungemjaribia tu mara ya mwisho ndio nijue kama nitaweza endea hata wazazi tuende tuongee vizuri tusameane na huko. Najua na wazazi ndio kizuizi na ndio hata makosa kikuwa ukimwambia kuja nyumbani anaenda tu hivyo. Na ni ukimwambia rudi kwako na anarudi hiyo. Sasa bwana Ghost, nilikuwa naomba tu yani.
Ukisikia hata vile anaongea bwana Dennis, ni kama hata hana haja na wewe, si kwa ubaya, lakini vile hata anazungumza sioni huyo ni hana haja na wewe, siwezi kudanganya.
Yeah.
Unajua afadhali uambiwe tu kweli kushindwa kukudanganya. Tunapiga simu tena tena, mbishane tena tena, tupige tena mbishane. Huyu
Nijaribia tu mara ya mwisho tu, mjaribu tu mara ya mwisho nisikie maneno yake ya mwisho tafadhali.
Time ya patanisho pia imeisha na tutachelewesha habari ndugu. Unajua afadhali ukubali. Unajua shida ambayo nafikiri kwamba wewe unapitia ni kwamba umeshindwa kukubali kwamba uliachana na huyu mwanadada na unafaa kuangazia masuala mengine, kwa sababu vile anazungumza unaona hata yuko serious, anacheka tu cheka cheka tu hapo kana amenipeleka Radio Jambo. Huyo hayuko serious na wewe. Hata unapoteza wakati. Lakini kwa mengi zaidi, wacha nipatie wanajambo nafasi Wakupatia ushauri, wanaweza kupatia labda ushauri tofauti, lakini mimi ukiniuliza sioni.
Yes.
Miaka 4 baadaye na hata amekombo
Hiyo ndio shida niko nayo, mpaka hata nilikuwa najaribu niona kama nitapata hata kukaa na watoto wangu, sio hata shida kubwa sana, naona kama ni watoto wananisumbua.
Mambo ya kukaa na watoto nayo mnaweza sikizana, unaweza muongelesha msikizane. Ikiwa labda atakataa, kuna njia za kisheria ambazo waweza kutumia. Waweza enda pale kwa Children Department ama labda uende kwa wakili akusaidie kufuatilia vile unaweza ona watoto wako.
Yes.
Kuna njia za kisheria ambazo waweza kufuatilia pale. Kwanza kabisa msikizane. Ikiwa mmeshindwa kusikizana, basi ndio unachukua hatua za kisheria.
Yes.
Lakini kwa mengi zaidi nafungua laini za simu ili wanajambo waweze kutoa ushauri.
Yes.
Ikiwa na kusikiza ujumbe wa mwisho ambao ungependa kumwambia, kwa sababu najua tayari amefungua radio pale, labda nasikiza.
Ndio nilikuwa nataka tuongeleshane maneno ya mwisho tu kabisa, yani ya mwisho tu.
Wewe mwambie kwa sababu anakusikiza, mwambie.
Amwambia tu venye bali tulianzia na yeye na ile mapenzi nilikuwa tunapeananga na yeye sana sana, yenye alikuwa ananipea, nimeshindwa tu kukaa bila yeye, nimeshindwa kuendelea bila yeye, na yote yenye alikuwa ananiambia nimetimisha. Alikuwa anasema hataki kukaa nyumbani, tukapelekana mpaka hata kwa ofisi ya watoto tukaagana, nikaambiwa enda nunua shamba. Kwa hiyo miaka yote ndio nilikuwa nakaa tu kushughulika mpaka venye nitaweza pata shamba nijenge ndio nimpeleke pale. Alikuwa anaona mimi maskini sana. Sasa siku hizi ninajiwezaweza tu kiasi kiasi, niko kazi bwana Gidi.
Okay, kwa hivyo ndio ujumbe wako wa mwisho kwake.
Yes.
Haya, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo na pole sana Bwana Dennis kwa hayo masaibu ambayo unapitia.
Yes.
Wacha tupatie na Jambo nafasi watoe ushauri kwako, eh?
Yes.
Asante sana na uwe na siku njema na pole sana. Haya basi msikilizaji, nimemhurumia sana huyo ndugu. Amejaribu kadri uwezo wake kumbembeleza huyu mke wake, lakini huyu mke wake ni kama akili yake iko mbali sana, kama yeye hata hana haja na huyu ndugu tena pale, msikilizaji. Lakini wewe ni kama labda umesikiza mambo tofauti tofauti kuhusiana na hiyo patanisho. Kwa hivyo kama ungependa kutoa ushauri ambao labda ni tofauti.